Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nitakuwa na summary ya Game of Thrones. Hii kitu itakusaidia kuielewa vizuri TV show mpya inayoitwa House of Dragon ambayo ina take place miaka 172 kabla ya TV show yetu ya Game of Thrones, au kwa usahihi zaidi miaka 72 kabla ya kuzaliwa kwa Daenerys Targaryen aka Mother of Dragons. Kiukweli nilikuwa sina mpango wa kureview House of Dragon, ila kuna mchizi mmoja aliniomba kureview kila episodi. Binafsi nitaka nibase zaidi katika TV show mpya ya Lord of the Rings inayoitwa Rings of Power. Na hizi limwengu mbili za Game of Thrones na Lord of the Rings ni moja ya limwengu bora kabisa katika ulimwengu wa filamu na TV show za fantasy. Binafsi nina vitabu vyake, ila ukitaka kuenjoy the TV show si lazima umiliki hivi vitabu. Ila leo nitatoa summary au recap ya ulimwengu wa Game of Thrones. Hii summary itakusaidia kuelewa vizuri ulimwengu wa Game of Thrones na kujua kinachoendelea ndani ya House of Dragon. Na kama wewe ni mtu ambaye unaangalia movie au TV show kama sanaa, basi utaipenda Game of Thrones. Yaani, kama upo tayari kukaa chini kusikiliza mazungumzo, kuangalia mavazi, kujifunza history pamoja na twist za kisiasa, basi utaenjoy Game of Thrones. Na kwenye summary yangu ya Game of Thrones nitajaribu kufocus kwenye ishu muhimu ambazo ukizielewa basi utaenjoy ulimwengu wa Game of Thrones, kwa sababu ulimwengu wa Game of Thrones ni mpana sana na kuna vitu ndani ya movie vimetokea ambavyo vitabu vyake bado havijaandikwa. Ulimwengu wa Game of Thrones kwa part kubwa una take place katika mabara mawili, moja likiwa kisiwa kikubwa kinaitwa Westeros na lingine likiwa bara kubwa kabisa linaitwa Essos. Na mwandishi wa hivyo vitabu vya Game of Thrones alimodel ulimwengu kwa kuangalia bara la Ulaya, yani Westeros kama United Kingdom na Essos kama upande mwingine wa bara la Ulaya. Na inasemekana kwa miaka mingi sana ndani ya kisiwa cha Westeros viliishi viumbe ambao vina nguvu ya kiuchawi, na viumbe maarufu kabisa vilikuwa vinaitwa Children of the Forest aka watoto wa misituni. Na baada ya miaka mingi kupita, binadamu wa kwanza kabisa wakaanza kuingia ndani ya visiwa vya Westeros, na ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones tunawaita The First Men. Na kama tunavyojua, binadamu walianza kuharibu mazingira na maisha kwa ujumla ndani ya ulimwengu wa Westeros. Kutokana na hilo sasa, Children of the Forest aka watoto wa msituni wakaamua kutumia uchawi wao na kutengeneza jeshi la viumbe wa ajabu na wakawaita The White Walkers. Na hawa White Walkers sasa walikuwa na uwezo wa kubadilisha maiti na kuwa mazombi. Baadaye Children of the Forest walizidiwa nguvu na White Walkers, na hapa sasa binadamu aka The First Men ndio waliokuja na kuwasaidia na kuwazidi nguvu za White Walkers na baadaye kujenga ukuta mkubwa sana upande wa kaskazini mwa Westeros. Na huko sasa ndo ufalme wa kaskazini ulipojengwa chini ya House of Stark, ambapo ndani ya Game of Thrones muda huo kiongozi wao alikuwa anaitwa Ned Stark. Na kuna watu sasa walikuwa wanatumwa kuishi karibu na ukuta na walikuwa wanaitwa The Night Watcher, na mara nyingi watu waliokuwa wanatumwa kuishi huku walikuwa wanaharamu aka watoto wa nje ya ndoa, na kwa lugha ya mashenzini sasa tunawaita The Bastards. Ila sasa miaka mingi sana ilipita na hizi stori za White Walker wanaokuja kipindi cha baridi zikabadilika kutoka stori za kweli, stori za vijiweni hadi stori za alinacha. Na hawa binadamu wa kwanza aka The First Men walikuwa na kingdom saba ndani ya Westeros, ila katika hii review nitazimention chache tu na nitazielezea fresh nikianza kureview Game of Thrones hapo mwakani baada ya kuisha kwa House of Dragon. Katika hizi kingdom saba sasa kuna kingdom tatu muhimu. Moja ni House of Stark ambayo hii ndio ipo kaskazini na ndiyo hawa sasa walioshinda vita dhidi ya White Walkers na kujenga ukuta mkubwa sana kaskazini mwa Westeros. Na hili eneo sasa liliitwa Winterfell kwa sababu katika eneo hili ni eneo ambalo jeshi la White Walkers kipindi cha baridi kali sana aka Winter miaka mingi sana iliyopita kilipigwa vikali. Na pia kulikuwa na House of Baratheon ambao hawa sasa walikuwa wanasifika sana kuwa na wanajeshi walioshiba na kuwa na miili mikubwa. Na pia kulikuwa na House of Lannister ambao hawa sasa walikuwa ni matajiri ndani ya Westeros kwa sababu ya umiliki wao wa machimbo ya dhahabu. Tukiachana sasa na hiki kisiwa cha Westeros, tukija huku kwenye bara la Essos, kuna eneo moja linaitwa Valyria.
Na hiki kitongoji cha Valyria kulikuwa na koo mbalimbali ambazo miaka mingi sana iliyopita zilibarikiwa kumiliki dragon. Na koo maarufu kabisa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones kutoka kwenye kitongoji cha Valyria zilikuwa koo mbili. Moja ni koo maarufu kabisa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones, ukoo wa Targaryen, na ukoo mwingine ni ukoo wa Velaryon. Na hawa wote kimuonekano walikuwa mablondi na wenye nywele ndefu, ila sasa utofauti wao mkubwa sana, mara nyingi Targaryen walikuwa wanatumia usafiri wa anga kwa kutumia madragon, na kwa upande mwingine sasa ukoo wa Velaryon walikuwa wanatumia usafiri wa maji. Ila ndani ya hiki kitongoji cha Valyria kulikuwa na koo nyingi sana zilizomiliki madragon na zilikuwa na nguvu sana kuliko ukoo wa Targaryen na ukoo wa Velaryon. Na hawa wenyeji sasa wa Valyria kwa kutumia nguvu kubwa ya madragon waliweza kukonka sehemu kubwa sana ya Essos na kuwa empire kubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu wa dunia yao. Na hawa wenyeji wa Valyria walikuwa na wafua vyuma maarufu na wenye uwezo mkubwa sana, na waliweza kutengeneza mapanga imara kabisa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones. Na haya mapanga sasa kwa lugha ya mashenzini yalikuwa yanafahamika kama Valyrian Swords. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa Game of Thrones, haya mapanga yalikuwa maarufu sana kwenye kuua White Walkers.
Nothing holds an edge like it. If you take a whetstone to a Valyrian blade, you'll need another whetstone, and maybe another hand to hold it. Nobody knows how the Valyrians forge their steel. Less than a handful of smiths can now even reshape it. The Valyrian steel that exists through the world as prized daggers and jewelry for rich merchants. I've even seen a Dothraki arm lives on in the great houses of Westeros. Ice of House Stark. Heartsbane of House Tarly.
Baada ya miaka mingi sana kupita, kuna kijana mdogo wa kike aliyekuwa anaitwa Dany Targaryen aliota ndoto kubwa sana kuwa ndani ya makao makuu ya Valyrian kutatokea maafa makubwa sana na watu wote wanaoishi ndani ya eneo wataangamia. Kutokana na hilo sasa, baba yake mzazi anaitwa Aemon Targaryen aliuza vitu vyake vyote na kuchukua familia yake pamoja na madragoni watano na kuvuka bahari kuelekea kwenye kisiwa cha Westeros. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa huu ukoo wa Velaryon tukiachana na Targaryen, usafiri wao mkubwa ulikuwa ni juu ya maji. Kwa hiyo inamaanisha sasa koo mbili za Targaryen na Velaryon kutoka kitongoji cha Valyria ndani ya Essos ziliambamba na maji kutoka bara la Essos kwenda kwenye kisiwa cha Westeros. Ukoo wa Targaryen ulitua upande wa magharibi mwa Westeros na kuita ngome yao hii The Dragonstone, na wajamaa wa ukoo wa Velaryon walitua sehemu nyingine chini kidogo ya Dragonstone na kuita ngome yao Driftmark. Cha kustaajabu sasa, ndoto za Dany Targaryen kuhusu kuangamia kwa makao makuu ya Valyria zilikuwa za kweli. Baada ya miaka 12 kulitokea mlipuko mkubwa sana ndani ya Valyria na hakuna hata kitu kimoja kilichosalia. Hata madragoni pia hawakuweza kupona. Wote waliangamia kama ule mji wa Sodoma na Gomora kwenye historia za kibiblia. Na hiki kitu sasa kihistoria ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones wanakiita Doom of Valyria, yani adhabu ya Valyria. Na swali kubwa sana la kujiuliza ni kwa nini sasa hiki kitongoji kilipata pigo kubwa sana kama hili? Inasemekana kuwa hawa watu wa Valyria baada ya kugundua uchawi pamoja na madragon walitumia vibaya uchawi wao na walianza kuvamia nchi za jirani na kumiliki watumwa. Na pia walitumia uchawi wao kuchimba chini zaidi kwa nia ya kutafuta madini na uchawi zaidi, kwa sababu legend zinasema waligundua mayai ya dragon walipokuwa wanachimba ardhini. Na wahenga wanasema too much is harmful, au maskini akipewa tako liambwata, na siku zote usicheze na Mother Nature.
So inavyoonekana sasa, hii Doom of Valyria aka adhabu ya Valyria ilisababishwa na reaction ya uchawi waliogundua miaka mingi sana iliyopita ndani ya ardhi yao, na kuna usemi ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones kuwa Valyria was built by blood and fire, na kama tunavyojua kihistoria, kama empire ilijengwa kwa moto na damu, basi hiyo empire itakufa kwa moto na damu. Na kitu kingine cha kustaajabu kuhusu hizi koo mbili, walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Yani ilikuwa kawaida sana kwa kaka kumwoa dada au mwanamke kuolewa na mjomba wake, na dhima kubwa ya kufanya hivi ilikuwa ni kumaintain genetics zao. Baada ya miaka mingi kupita, kulikuwa na kiongozi mmoja wa ukoo wa Targaryen aliyekuwa anaitwa Aegon Targaryen the First. Na huyu mchizi sasa Aegon Targaryen the First, kwa sababu alikuwa anamiliki dragon, akaamua kushambulia falme saba hizi zilizokuwepo ndani ya Westeros. Kutokana na hilo sasa, huyu mchizi Aegon wakamuita Aegon the Conqueror, na hiki ndicho kilianza kipindi cha miaka kinachoitwa AC, yani After Conquest. Nadhani kwa wale watu wangu wa history wanajua miaka ya BC kama before Christ, ila sasa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones BC inamaanisha before conquest. Na baada ya ukoo wa Targaryen kuvamia hizi falme saba za Westeros, waliweka makao makuu sehemu moja ndani ya Westeros na kuita King's Landing. Na hiki kiti cha ufalme sasa kilikuwa kimetengenezwa kwa kutumia mapanga kutoka katika kila falme zilizoangushwa. Na hiki kiti sasa katika ulimwengu wa Game of Thrones kwa lugha ya mashenzini tunakiita The Iron Throne, yani kiti cha enzi cha chuma. Na hii familia ya Targaryen iliendelea kutawala hizi falme saba za Westeros kwa miaka mingi sana, ila utata sasa ulianza baadaye almost miaka 129, yani kwa kalenda za Game of Thrones tunaita 129 AC, au kwa lugha nyepesi 0 AC ni mwaka ambao Aegon Conquest ilitokea, ambapo Aegon Targaryen alijimilikisha hizi falme saba ndani ya Westeros. Kwa hiyo sasa 129 AC ni miaka 129 baada ya Aegon Conquest. Na katika hiyo miaka sasa ndo kulitokea mivutano ndani ya ukoo wa Targaryen kuhusu nani akaijua kiti cha enzi cha chuma aka The Iron Throne. Na hii kitu sasa kilileta Civil War aka vita wenyewe kwa wenyewe. Na hii kitu sasa ndani ya ulimwengu wa Game of Thrones tunakiita Dance of the Dragons. Sasa hii TV show mpya ya Game of Thrones inayoitwa House of Dragon ndio itaanzia hapo sasa, miaka 129 baada ya Aegon Targaryen the First kuanza kutawala falme saba za Westeros, na jinsi gani hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe vilisababisha dragon wote kufariki.
Your succession.
Well, who else would have a claim?
The firstborn child.
Rhaenyra. No queen has ever sat the Iron Throne.
The king has an heir, Daemon Targaryen.
I will not be made to choose between my brother and my daughter.
Na kama watu wanavyosema, vita vya panzi furaha kwa kunguru. Kadiri miaka ilivyozidi kwenda, ufalme wa Targaryen ulizidi kudumaa, na mfalme wa mwisho kabisa alikuwa ni baba yake Daenerys Targaryen aliyekuwa anaitwa Aerys Targaryen the Second aka The Mad King au Mfalme Chizi. Na hatimaye sasa ufalme mzima wa Targaryen ulianguka chini. Kutokana na hili sasa, mtoto wa kike aliyebaki wa Mad King aliyekuwa anaitwa Daenerys Targaryen akaapia kuwa lazima siku moja aurudishe ufalme wa Targaryen ndani ya Westeros na kumiliki tena falme saba za binadamu wa kwanza.
I was born at Dragonstone. In myself. In Daenerys Targaryen. The world hadn't seen a dragon in centuries until my children were born. The Dothraki hadn't crossed the sea. Any sea. They did for me. I was born to rule the Seven Kingdoms. And I will.
So TV show nzima ya Game of Thrones inamuhusu Daenerys Targaryen na nia yake ya kuhakikisha ukoo wa Targaryen unarudi tena kwenye Iron Throne. Hii kitu nitaelezea vizuri katika part 2 ya ulimwengu wa Game of Thrones. Stay tuned.